Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, ni Apostle GC Angel. Karibu kwenye Command Your Day. It is well. Moja ya kitu ambacho kinanipa shida ni pale ambapo nasikia Mkristo anaposema nimelogwa. Let me tell you, anasema ni Mkristo. Kwa sababu sasa hivi tumekuwa na changamoto ya kutafsiri Mkristo ni nani. Kwa sababu kama Mkristo na yeye atalalamika kuwa nimelogwa, there is a problem. Big issue. Hii ni Command Your Day. Command Your Day. Kwa sababu kwenye kitabu cha Hesabu anasema hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa kwenye nyumba ya Yakobo. No, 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 no. Unaweza ukaenda kanisani ukaimba na mapambio and people na watu bado wakakuloga. Na watu wanaologwa sana, wanaolalamika wamelogwa, these are Christians. Hawa ni Wakristo. They be running everywhere saying we are being bewitched. Imefikia tu watu wanaitana wachawi. No, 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 no. Kinachofanya mtu alogwi kwa sababu yuko kwenye nyumba ya Yakobo. No, no, listen. Si kwa sababu alogwi, kwa sababu alogwi. Uchawi utaweza ukafanyika, lakini kufanikiwa kwa nguvu za giza kwenye maisha yako, hilo jukumu lipo kwa mtu anayefanyiwa hivyo. Kutafuta kukaa kwenye nyumba ya Yakobo ndipo kumekuwa ni tatizo. Jacob was a man of altar. Yakobo alikuwa ni mtu wa madhabahu. Kinachomzuia mtu uchawi usifanikiwe, because when we speak of witchcraft, tunapozungumzia uchawi, we are speaking of another altar. Tunazungumzia madhabahu nyingine. Kwa ili uchawi usifanikiwe kwenye nyumba ya Yakobo, ni lazima kwa Yakobo pawe na madhabahu, na sio kanisani, ni nyumba ya Yakobo. Let me tell you, unaweza ukaenda kanisani na wakakuloga because in your house there is no altar. Kwa sababu nyumbani kwako hakuna Yakobo pale ndani. Oh. Ngoja nirudie. Unaweza ukaenda kanisani, but Biblia inasema hautafanikiwa. Sio kwenye nyumba ya Yakobo in terms ya kanisa. Anasema hautafanikiwa. Mchawi anaweza asiingie kanisani lakini akaingia nyumbani kwako. Because only you only live by the altar which is in the temple. Unaishi tu kwa sababu ya madhabahu ambayo iko ndani ya hekalu kanisani, but in your house there is no altar. Oh. Na ndio maana Gideon akaambiwa vunja madhabahu and build another altar. Kwa sababu madhabahu hii ndio itanisaidia mimi hapa, itanifanya mimi hapa kufanya kazi within your household, ndani ya nyumba ya jamaa zako. So you need to build an altar. Angalia, Elia anakutana na waganga. Baada ya wao kufanya walichokifanya kwenye madhabahu yao. Angalia kitu, Elia na yeye anajenga madhabahu. It is only altar. Listen, power jam power. Sikia, altar jam altars. Madhabahu ndio itakaoangusha madhabahu nyingine. Mkristo analalamika anasema nimelogwa. It's a disgrace to Christianity. Ni aibu kwa Ukristo. You don't call yourself a Christian. Kwa sababu Biblia hii imeeleza Mkristo ni mtu wa namna gani. He is a more than a conqueror. Oh. Lamandula baranosa laka. Nilikutana na kibao cha mganga zaidi ya mara tatu. Wameandika mimi ni mganga si wa wapi. I had to call them. Nilibidi niwapigie simu. I tell you, you die. Nimekuwa katika mazingira naamini mchawi ni either ampokee Yesu Kristo au afe. So nilikuwa nawapigia simu, I said, you receive Jesus Christ or you die. They will tell you, we will finish you first. Walikuwa wanasema tutakumaliza wa kwanza. But because kwa sababu nilikuwa na madhabahu, one witch nilimfukuza mtaani kwa sababu ya madhabahu I carried. Sio kwamba alikuwa sio mchawi, alikuwa ni mchawi, feared one. Alikuwa anaogopeka. But I believed on the altar that I carry. Madhabahu nilikuwa natembea nao sio madhabahu kwa sababu iko kanisani, nilikuwa na madhabahu ndani yangu. I made myself to become an altar. Jesus, Jesus. Namna pekee ya kushinda madhabahu nyingine Ni wewe pale ambapo utajenga madhabahu. Anasema naye Nuhu alijenga madhabahu. Tena akatoa sadaka ya kumridhisha Mungu. And God started to announce. Na Mungu akaanza kuzungumza. Mungu ili aanze kuzungumza kwenye maisha yako ni pale ambapo utajenga madhabahu. Angalia, angalia. Anasema naye Sauli akaenda kwa mganga. He went to a witch doctor. Let me tell you a story. Hii ni story. Anasema Samuel alienda kwa mganga, Sauli alienda kwa mganga. Mganga alipomuita Samuel, kwa sababu Samuel alikuwa amekufa. Anasema alipomuita Samuel, anasema kitu gani kilitokea? Anasema mganga alisema, I see a spirit. Ninaona Mungu akija, a man who is like a god. Oh, wakati umelala watu wanaita jina lako, and it is easy for you to appear before their altar. Man, you are in disgrace. They need to see God. Inabidi wamuone Mungu. Wanasema Samuel alipomuita, anasema Sauli pekee ndio aligundua huyu ni Samuel, lakini yule mganga anasema I see a spirit. Anasema nimeona roho ikija. I saw a God is coming. Try to put my name on your altar and you see a God that is rising. Oh. Hivi unadhani Yesu hakujaribu kabla hawajamuua, unadhani Yesu hakujaribu kumloga? Hey, the guys kama walijaribu kumtumia mashtuma, kumwambia atoa, walijaribu pia na uchawi. It failed because they saw God. No, no, no. Hatua za kumuua ni hatua za mwisho. No, if they fail, wakishindwa kukuloga watatafuta kukuua sasa live. They will start to shoot you. Wakishindwa kukuloga watatafuta, watakutumia bandits, watakutumia wahuni waje wakuue. No, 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 no. No, no, leo tunajifunza how to win the altars of another. Oh my God. Inabidi ujenge madhabahu ili sasa watapokuita kwenye hivyo vibeseni vyao, kwenye hivyo vioo vyao, let them, oh my God. Mganga yule alisema, Sauli, Sauli, you have lied to me because I have called a god. Hata mganga mwenyewe alijua huyu niliyemuita, huyu sio mtu wa kawaida. He's not a mere man, this is a god. Na ndio maana anasema hivi kwenye Zaburi 82 mstari wa 6, anasema hamjui kuwa nyinyi ni miungu. No, you must appear to them as God. This earth, ili kwenye hii dunia, ili usilogwe, ili usifanyiwe uchawi ukafanikiwe nyumba ya Yakobo, you need to become a god. And for you to become a god, you need to have an altar, my friend. Elo no mo salamandi la bahatu. Izano zekidi ya barana. Hey, usije ukawa kama wana wa Skewa. Wanasema walikuwa wana jina, ndio maana wakaitwa wana wa baba yao, because they had no name in the spirit. So yule pepo alivyojaribu kuwa Google katika ulimwengu wa roho, akagundua hawana. Anasema Paulo namjua na Yesu namjua. No, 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 no. No, you need to pray until unabidi umtafute Mungu mpaka jina lako liandikwe katika ulimwengu wa roho. Oh, one day nilikuwa nimepigiwa simu na dada mmoja akaniambia, mtumishi, sina kibali. I said put your hand on the chest. Now nikasema moto wa Roho Mtakatifu start to check in, check in, check in, check in, analyze her. Check nini kitu gani kiko ndani yake. And the demons start to speak. Yale mapepo yakaanza kuzungumza. Yakasema, you GC Angel, GC Angel, we know you. Ele mendua baranusa lakadi. Asema tunakujua. So I carry the name in the realm of the spirit. So no, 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 no. Wasema wanakujua. You must be known in Zion. You must be known in the realm of the spirit. We are men of violence. We cause violence until the demons say we know you. We know walikuwa wanaweza wakasema tunamjua baba yako wa kiroho, but they say no, no, no. Well, you see, wakasema yes tunamjua. And GC Angel we know. Because I am a man of an altar. Mizimu ya kwenu kufanikiwa juu ya maisha yako, tatizo aliko kwenye mizimu, kwa sababu hiyo mizimu inafanya kazi yake. Wewe ni hujaanza kufanya kazi yako. Listen, uchawi ili ufanikiwe kwako ni mtu amekataa kufanya kazi yake. You have stopped doing your work. That's why they are doing their work. So stop complaining the devil to comprehend your life while you are doing nothing on your life. Usimlaumu mchawi kukufanyia na kufanyia, kwa sababu mchawi anafanya kazi yake. You, wewe haufanyi kazi yako. You are sleeping too much, my friend. Samuel japokuwa alikuwa amelala, anasema walipomuita, they say we saw a spirit. Mganga alisema, Sauli, Sauli, Sauli umenidanganya, umeniadaa. This is not a normal man. Samuel alibadilika akawa sio mwanadamu tena. He became a god. He became a god. Sasa wewe wamekuita kwenye vimuli vyao vile, and you are appearing them, na wanakuona unavokoroma.
Then they say we will finish you. And yet, na wakafanikiwa kabisa kumaliza. You are a joker, my friend. Start to pray and stop sleeping. Hey. Acha kulala na uanze kuomba. Acha kulalamika mizimu ya huko kwenu. No, mizimu ya huko kwenu inafanya kazi yake. So mind your business. No, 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 no. Acha kulalamika watu wanavyofanya. Oh, hiyo mizimu. You need to start to mind your business, my friend. And our business is prayer. Our business is prayer, my friend. Man ought always to do business, and that business is called prayer. Hey. Watu wanasema shetani ni mbaya. No, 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 shetani anafanya kazi yake. Wewe utamlalamikia shetani kwa sababu hufanyi kazi yako. No, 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 no. Itoshe sasa hivi tutoke katika hali ya kuanza kulalamika. Going to church, coming out, unalogwa. Unaenda kanisani, unatoka, nimelogwa. Unarudi kanisani, no, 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 no. Tatizo haliko kwa anayekuloga. Tatizo liko kwako wewe unailogwa. Let me tell you, I love to repeat. The God has, Mungu ameniambia hili neno. Ameniambia kitu kimoja. Ameniambia jana, ameniambia ni Mkristo kiwango chake cha kuteseka ni miezi 9. Ikizidi miezi 9 hapo, ikizidi miezi 9 hateseki tena. Huyo ndo ana matatizo sasa. No, no, no. Mwanamke anakaa na uchungu, anazaa baada ya miezi 9. No, if you cannot give birth to your life, kama utazaa maisha yako yakawa mema within 9 months, ikizidi zaidi ya hapo, you are doing sin, unafanya dhambi kubwa duniani. Jesus. Kwa unachotakiwa ni hichi, lemendura baratusa lakata, ni kujenga madhabahu, ambao madhabahu ndio runway ya Mungu, ambapo wachawi hawataweza kufanikiwa juu ya maisha yako. Kwa kama kuna mchawi anajaribu kutempa au kuchezea biashara yako, that means kwenye biashara yako inabidi ukatengeneze madhabahu, a prayer altar, madhabahu, na wewe utafanyika kuwa hiyo sadaka na itamridhisha Mungu, na Mungu atatoa tangazo kutoka mbinguni, na hilo tangazo ndilo utakalotembea nalo, ambalo wachawi hawataweza kufanikiwa juu ya maisha yako. Anasema uchawi utafanikiwa kwenye nyumba ya Yakobo. It is because Jacob had intimacy with God. Yakobo alikuwa, anasema Enoch alitembea na Mungu na hakuonekana. Wachawi wanakuona because wewe hautembei na Mungu. Enoch alitembea na Mungu hakuonekana. Matatizo yanakuona wewe kwa sababu wewe ni mtu unayezurura sana. Mapepo yanakuvaa kwa sababu wewe unazurura sana. But men of prayer are men that are walking with God. Watu wa maombi ni watu wanaotembea na Mungu, wala mateso hayakuwaona. No, no, no. Enoch alitafutwa na mateso, hakuonekana. When they start look, wachawi walipokuwa wakimtafuta Enoch, wasema Enoch hakuonekana. No, no, no. You are reading the Bible, but you are reading the Bible from end to the beginning. No, asema hivi, Enoch alitembea na Mungu wala hakuonekana. That means no disease saw him. Hata wachawi walipojaribu kumtafuta, hawakumuona. I had a prayer retreat. Nilikuwa kwenye maombi. One witch, mchawi mmoja alikuja akasema hivi. Anasema, GC Angel, the day we thought we captured him, siku ambayo tulizani tumemshika. Anasema ilipiga jaruba kutoka angani kushuka chini. Anasema it took him far, ilimnyanyua ikamtoa katikati yetu. Anasema no, since then, kuanzia siku hiyo hatukuwahi kumuona tena. Ah, Jesus, Jesus. Lift your hand. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. In the mighty name of our Lord Jesus. Father, I pray, let them generate the zeal of altar in their life. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, no witchcraft shall be performed in their household, in their marriage, in their businesses. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, I'm here to decree and declare no witchcraft, no any craft of the enemy shall be performed in them. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, I pray. My Lord, I pray. Let the fire burn in their altars. In the mighty name of our Lord Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. I decree and declare right now, you are free in Jesus' name. Amen. Ni Apostle GC Angel. Karibu tena kwenye Command Your Day. It is well.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako.
Tamkia asubuhi yako imekuwa.